Dadangu kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda.
Sawa, sasa majina yako?
Naitwa Hadija.
Sasa hivi kumekuwa na vitu vingi vinavuma mtandaoni, vitu vina trendi, mambo mapya kila kukicha. Nikasema leo niingie kidogo mtaani niongee na wadada tu discuss hili jambo ili tuweze kuelewa. Kuna vitu viwili. Kuna watu wanaitwa shangazi, mishangazi na watoto wa 2000. Ni issue ambayo inazungumzwa sana, kila mtu akielezea sifa zake kwenye watu hao wawili. Nikianza na wewe, hivi hawa watoto 2000 mishangazi, wewe kwanza ukisikia hizo unaelewaje mtoto 2000 na mshangazi?
Shangazi. Unajua siku hizi wanaume wengi hawapendi kufanya kazi, yani hawapendi. Kwa hiyo wanakutana na wale wamama watu wazima kuanzia labda tuseme miaka 40 kwenda huko juu. Unakuta labda mtu labda alishafiwa na mume wake, kwa hiyo yupo tu mwenyewe na maisha yake. Kwa hiyo akikutana na vijana kama wale ndo hao wanaitwa mshangazi. Wanakuwa wanahudumia wale wanaume wadogo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha.
Kwa hiyo ni wale wanawake ambao wanahudumia vijana wadogo.
Vijana wadogo na mapenzi hayaangalii umri. Mkiridhiana, sijui mkiridhiana huko, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Kwa hiyo mshangazi ni yule ambaye miaka 40 kwenda juu.
Mvulana anakuwa mdogo labda miaka 25, 20 huko
Kwa hiyo anakuwa anamlea kijana.
ya kijana.
Na hao watoto 2000 hao nao ndio sifa zao zikoje hao?
Sasa hapo inalingana na malezi hapo. Kuna unajua watoto siku hizi hawasikii. Sasa mzazi ukilegea kidogo tu basi mtoto anakushinda. Kwa hiyo na sasa hivi mambo yamezidi kuwa mengi, utandawazi. Kwa hiyo utandawazi ndio hivyo unaharibu watoto.
Okay.
Unajikuta anaingia kwa watu wazima. Watu wazima, yani wababa watu wazima wanaenda kwa watoto wadogo na mama watu wazima nao wanaenda kwa vijana wadogo. Kwa hiyo watu wanabadilishana maisha.
Okay.
Na
Kwa sababu kwa sasa tunaona wakivuma sana hawa watoto 2000 hao.
sasa wanavuma kulingana na wanaume wenyewe. Sasa mtu kama ana mke afu anaenda kumtafuta mtoto mdogo inakuwaje hapo?
Okay.
Maisha lazima yaendelee.
Inabidi wazazi malezi wawe makini na watoto wao kwenye malezi.
Inabidi sasa hapo mzazi ndo awe makini na mwanae kwenye malezi. Ukisema uachie dunia ndo mambo yenyewe ndo hayo.
Mambo yanakuwa si mambo.
Yani inabidi tupambane tu.
Okay.
Na haswa sisi masingo mama huku inabidi tupambane sana.
Okay. Na ushauri kwa mashangazi au hamna shida huko?
So hapo kwa mimi siwezi kumshauri mtu kwa sababu masuala ya mapenzi kwa kweli ni ngumu kumshauri mtu. Ni ngumu.
Umesema vijana hawafanyi kazi. Kwa hiyo inabidi vijana tufanye kazi.
Yani vijana mfanye kazi, sio vijana wa kike, sio vijana wa kiume. Wote wanatakiwa wafanye kazi, wajitume. Ukitegemea kupewa sana inakuwa sio nzuri. Ukitafuta ya kwako nao kidogo unakuwa changamoto unazipunguza zingine.
Asante kwa maoni yako mazuri.
Haya, asante, karibu.
Tuongee na dadangu mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Majina yako?
Naitwa Saumini.
Saumin. Sawa.
Mimi ninavyojua kwa mimi, mshangazi ni wale wanawake mabonge mabonge wale wakubwa. Ni wale wanawake mabonge wale mabonge mabonge ndo najuaga akipita mshangazi huo ama wale mwenye makubwa wale. Ndo najuaga akipitaga mshangazi. Alafu na watoto wa 2000 yani watoto wadogo lakini wana mambo makubwa.
Okay.
Watoto wadogo wadogo afu wanakuwa na mambo makubwa makubwa kama watu wazima vile.
Okay. Hao ndio mabinti wa 2000.
Mabinti wa 2000 hao wanapita hadi mishangazi yenyewe.
Sifa zao ni zipi hao?
Yaani wapo walualu, unajua ile mtu ukiambiwa walualu, yani watoto wadogo lakini wamechangamka mpaka wakapitiliza.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay. Unafikiri kwa nini sasa hivi kumekuwa na huo uvumi wa mabinti wa 2000 na mishangazi? Imekuwa ni trendi kubwa sana mtandaoni, na hawa mabinti wa 2000 wamekuwa wanasemwa sana sasa hivi. Wanafanya vitu gani hao?
Mabinti wa 2000 yani sifa zao tuseme labda yani ni wauni mno. Yani wanapenda mambo ya starehe, yani nini klabu nini, wanakesha mabaa nini. Umeelewa eh?
Watoto wadogo?
Yani watoto wadogo lakini wanakesha baa. Hawalali nyumbani kwao. Muda wote wao wanawaza starehe tu, yani wanawaza starehe tu.
Okay. Wewe unavyojiona uko wapi wewe? Mtoto 2000 au mshangazi?
Mimi Mstaarabu. Mi sio mshangazi wala sio wa 2000. Mi mtu na heshima zangu.
Okay. Saumin, asante kwa maoni yako.
Aya, asante. Oh.
We, mi mtoto mdogo.
Wewe mtu 2000.
Nimeweka kitu kama hichi kwa jua sio
Wewe mtu 2000 wewe? Unasoma mwaka gani umezaliwa?
Hapo kwenye mwaka jamani, mpaka niseme 2003
Sawa. Wewe
na tatu.
tatu. Haya, sasa hivi hawa watoto 2000 wanavuma sana mtandaoni, mitaani. Ninyi mabinti 2000 mna nini? Mbona mnavuma sana?
Mabinti 2000 wamechangamka sana. Wana mambo makubwa,
Mambo gani hayo ambayo pengine nyinyi watoto 2000
starehe nyingi, hatuogopi kitu,
yani hamuna uoga?
hatuna uoga.
Mmeshindikana.
Sio wote lakini
Okay. Unadhani kwa nini pengine hawa watoto 2000 wameanza kuwa na mambo mengi sana kipindi hichi?
Na kutokana na malezi ya mtu yanachangia vitu kama hivyo.
Wewe ukiwa ni mtoto 2000, unapoona vijana wenzako wa 2000 wakiwa moto kweli kweli, unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana kwa sababu kutokana labda na yeye alivyolelewa na familia yake na mimi nilivyolelewa ni vitu viwili tofauti.
Lakini wenzako wa 2000 wanajivunia kuwa na fujo nyingi, kusemwa kwamba wamechangamka, wao kwao ni kawaida tu.
Ni kitu cha kawaida kwa wao lakini sio kwangu mimi. Yaani sio nikwambiaje, yaani kila mtu ana jinsi alivyolelewa na wazazi wake. Mimi nimelelewa kitu na najitambua nifanye kitu hiki ili niepukane na vitu hivi, lakini mwenzangu kufanya kile kitu anaona kawaida. Sababu mimi na rafiki yangu anaweza akatembea na mtu zaidi ya baba yake. Yaani kwake ni kitu cha kawaida sana, lakini kwangu mimi hapana, sio ni kitu cha kawaida, sababu naona kama anatembea na babangu mzazi vile.
Okay. Okay.
Yes.
Hebu tuambie sifa kubwa za watoto 2000 ambazo kwa sasa zimekuwa zinavuma sana.
Wa moto. Wa moto, wamechangamka kama pilipili.
2000 hao.
Cha kwanza, alafu cha pili yani hawasikii kitu, hawaelewi, yani hawajali. Yaani mtu mzima anamuona kama mwenzake. Yaani mtoto 2000 anaweza akashare na mama yake. Yes.
Yaani
Ni kitu cha kawaida.
2000 hao. Yaani ni wa moto.
Wa moto anaunguza. Yaani kushare na mama yako ni kitu cha kawaida sana.
Si mtihani huo
Kwa sababu ni kitu cha kawaida.
wao.
Dunia inavyoenda.
Sasa wewe kama mtoto 2000 una lipi la kuwashauri wenzako?
Tutajilisha wenyewe.
Mimi yani
Lipi la kuwashauri?
Yupo ndani.
wabadilike, waachane na mambo hayo, hii ni dunia. Ina mambo mengi sana. Kufuatilia mambo ya dunia unajikuta unaangukia pua.
Haya, tukiacha hao wa 2000 kuna hawa kuitwa mishangazi.
Mishangazi.
Hao nao kina nani hao?
Yaani mishangazi ni mema mijitu mizima ambayo wanapenda watoto wadogo. Yaani saizi kama mama, yaani tuseme kama mama yangu mimi kwa mfano, atembee na mwanaume lika langu mimi hapa. Ehe. Kwa yule mwanaume anatembea naye lika langu mimi hapa, unakuta yule mwanaume inabidi nitembee naye mimi, anakuja anatembea naye mama yangu. Hiyo inakuwa sio vizuri. Huyo ndo mshangazi ambaye anafanya chochote akiamua na hela. Yaani tuseme kama mimi ndo mshangazi na hela na kuhitaji wewe kijana, lazima nikugharamie. Wewe ni mali yo, nitakufanyia chochote kile.
Okay.
Lazima nikupate. Yaani wewe nigharamie mimi, ila mimi nakugharamia wewe. Yes.
Kwa hiyo mishangazi unagharamia vijana na hawa madogo 2000 unagharamiwa na watu wazima.
Ehe, ili wapate. Yes. Wa moto.
Kwa sasa hivi mishangazi na madogo 2000 ndio habari ya mjini.
Habari ya mjini.
Una lipi la kuwashauri mishangazi waache au?
Jamani, kwa shauri sijui kama hata ataacha, maana kwao ni watu wazima ambao wanajitambua. Mtu mpaka anaingia, mtu mpaka anakuwa na familia yake, anakuwa na mume wake, anakuwa na watoto, anakuja kutembea na mtoto na mwanaume, yani lika la mtoto wake. Huyo hauna cha kumshauri kwa sababu washaingia leba, ashajua vizuri sana. Anajua kabisa uchungu wa mwana. Kwa hiyo yeye anafanya kama makusudi, hana cha kushauriwa huyo.
Basi bwana, nashukuru kwa maoni yako.
Asante, karibu tena.
Haya, mtoto 2000 wewe. Ile wewe hauna mambo mengi.
Sina, kama unavyoniona naona mambo mengi.
Ya, umetulia.
Nashukuru.
Mtoto 2003. Eh? Bado mdogo sana. Lakini ndio nyinyi, ila wewe una Ila ni mtoto 2000.
Sina mambo mengi.
2003.
Yes.
Haya, asante.
Asante pia.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.